Ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com na bado ni mwendelezo wa ripoti za mahakamani ambapo shahidi wa nane wa upande wa jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ameendelea kuulizwa maswali leo hii na wakili wa upande wa utetezi. Shahidi huyo wa nane wa upande wa jamhuri amesema hana tiketi ya ndege wala hana kibali cha benki cha kufanya uchunguzi wa kuchukua video za CCTV kamera ambazo zilirekodiwa katika moja ya benki iliyopo jijini Arusha katika eneo la Kwa Morombo Januari 22, 2021. Shahidi huyo ameeleza hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda. Akijibu swali la wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna, amesema hana kibali cha kusafirisha mizigo yote ya kufanyia uchunguzi ikiwemo laptop aina ya Fredel kama ambavyo alieleza mahakamani hapo. Kisaka amedai amepoteza tiketi ya ndege aliyokuja nayo na kazi yake ni kutafsiri ripoti ya CCTV video za benki alizopewa na afisa tehama wa benki hiyo, lakini hafahamu chochote kuhusu tukio lililofanyika ndani ya benki na wala hamfahamu mtu yeyote ambaye alionekana kwenye video ambayo ilionyeshwa mahakamani hapo. Akijibu swali la wakili wa utetezi Williams Alexander kuhusu barua au kibali cha kutoka benki cha kufanya uchunguzi huo na kupatiwa video hizo, amedai kwamba hana kibali chochote ambacho amekiwasilisha mahakamani hapo. Kuhusu swala la flash iliyobeba ripoti aliyoileta mahakamani na ambayo ina video sita zilizonyonywa kutoka kwenye mfumo wa kamera za benki unaoitwa NVR, aliulizwa endapo kilichopo kwenye mfumo wa benki hiyo na kilichopo kwenye NVR vinafanana, ambapo shahidi huyo amejibu kwamba vitu hivyo havifanani. Akiendelea kujibu swali aliloulizwa na wakili wa upande wa utetezi endapo mfumo wa NVR uliorekodi video za CCTV kamera pamoja na flash disk yenye video zilizonakiliwa, amesema kwamba vitu hivyo vilirekodiwa kwa muda tofauti. Na alipoulizwa endapo mahakamani ameleta mfumo wa NVR, amesema hajaleta mfumo huo ambao ulitumika. Shahidi huyo amemaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hii leo mara baada ya kuulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi katika mahakama hiyo. Mawakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Edmund Ngemela, Fridol Gwemero, Faudhia Mustafa, Sylvester Kahunduka pamoja na William Alexander. Mawakili wa upande wa serikali wanaongozwa na wakili mwandamizi Ofmed Mtenga, Felix Kwetukia, Tasila Gervas pamoja na Neema Mbwana. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 3, 2021 ambapo upande wa jamhuri utamleta shahidi mwingine kwa ajili ya kuendelea kutoa ushahidi. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.